Ramadhani inapanda kabisa kabisa.
Napanda. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Vipi tizi
Tunafanya sio kama hivi, si nimekuja pale.
limekolea?
Nimekolea, lakini ibada tunafanya Mwenyezi Mungu na majukumu mengine kama haya ya maisha pia tunafanya.
Okay, sawa. Mohamed Bakari ni nani nje ya uwanja?
Mtu fulani ambaye yuko yani yupo kawaida sana, hana mambo mengi.
Hambo hivi.
Yani mtu fulani ambaye hana mambo mengi, yani mambo wanaonijua wanajua nipoje, yani sina mambo mengi, mshikaji wa kila mtu, nahusika kwa kila kitu katika jamii, najitoa katika jamii, ni mtu ambaye yani napenda kuwasaidia watu ya sababu kesho yangu sijui, kwa sina budi kuwa hivyo.
Pengine kumwaga maji na kupiga vipasi, kitu gani ambacho unafagilia zaidi?
Kumwaga maji, yani kupiga cross na kupiga pasi.
Yeah, yani kupiga vipasi.
Kupiga cross.
Unapenda kupiga kwa nini?
Kwa sababu kwa position yangu mimi sio mtu sana wa pasi, mtu wa cross. Mimi si winga bwana.
Ndio. Bwana, ulikutana na fullback gani ukasema leo nimekutana na mtu wa kazi kweli kweli?
Katika ligi
Yeah.
hizo.
Ezra Mwenda. Hii game ya juzi ya wakati.
Licha game hii, hata game ya nyuma ile iloisha ile FA ya msimu ulioisha ya ligi.
Bana, set pieces na rebound, kitu gani unapenda kupiga shuti moja kwa moja?
Set pieces mimi sio mzuri, siwezi.
Yeah. Kwa rebound.
Ikija mimi napiga. Set pieces sio mzuri.
Bana, Mohamed Bakari, umekuwa moja kati ya wachezaji wa kuvutia, vile vile umekuwa na kiwango bora sana ukiwa na JKT Tanzania.
Naam.
Pengine tupe siri ya mafanikio ambayo yanakufanya hadi sasa hivi ufike hapo ulipo.
Zoezi na kumsikiliza kocha.
Ndio.
Mazoezi ya binafsi na kumsikiliza kocha. Sina budi kumsikiliza kocha, majukumu yake kufuatilia kuweza kufanya, sababu bila yeye ningekuwa tu tunajichezea chezea, lakini kwa maelezo ya kocha na mazoezi tuna push, ndio maana unaona hivyo kama unavyosema.
Pengine winga gani wa JKT Tanzania ambaye anakuvutia zaidi kucheza?
Tepsi.
Tepsi Evans. Nani mwenye makuzi kwenye timu?
Karimu Chonto. Wanacheka.
Nani upo serious zaidi?
Amna, wote tupo kawaida, lakini
Hayupo serious.
amna.
Mwanao sana ni nani?
Tepsi.
Tepsi. Pengine ukiwa na shida hata kama ya 2000 wa kwanza kumpigia ni nani?
Tepsi.
Tepsi. Bwana, unaweza ukatutafutia Tepsi tukapiga naye? Uite tupige naye.
Anahojiwa sasa yule kule yule.
Okay, sawa.
Hapa tuendelee alafu tumuite. Hana shida yule.
Kada
Okay, Mohamed Baka.
Ndio. Naam.
Okay, hivi ni kitu gani huwa kinafanya mchezaji anashuka kiwango? Yaani mchezaji anakuwa yuko vizuri tu lakini baadaye kiwango chake kinaonekana kina drop.
Upside down.
Mimi sijajua ndugu yangu kwa sababu si mimi mchezaji lakini
Wewe ni mchezaji na wachezaji waga wanajua bana, kuna baadhi ya vitu vinapelekea mpaka mchezaji kiwango chake kinashuka. Je, ni kitu gani haswa mara nyingi sana?
hasa kuna mambo mengi, huenda familia nyumbani, kwa sababu unajua mpira unatakiwa uwe akili yako imetulia.
Ndio.
Huenda familia nyumbani kuna matatizo, yote vinachangia hizo kiwango kupanda kushuka.
Kwa hiyo naomba tutajie vitu vitatu.
Mimi nakijua hiko blaza, nakijua hiko sijui.
Ushataja familia. Tutajie vitu viwili. Unajua bana, wewe unajua.
Sasa najua vipi?
Tutajie viwili vingine kwa sababu wewe ni mchezaji. Kwa hiyo unajua vitu gani ambavyo vinapelekea mpaka mchezaji kiwango chake kinashuka. Umeshatutajia familia, labda stress, nyumbani labda kuna matatizo. Tutajie na cha pili na cha tatu.
Kuendekeza mastare stare sana navyosikia, lakini sina uhakika nayo sababu mimi sio mtu wa hivyo.
Unavyosikia.
Ya. Cha tatu.
Cha tatu mimi sijui ndugu yangu, mimi hivyo hivyo, mimi utanionea hivyo hivyo tu.
Bwana, sisi tunamtaka Tepsi hapa.
Tips.
Sisi tunataka Tepsi.
Haya basi.
Tutakusubiria hapa hapa.
Unamsubiri hapo hapo? Ngoja kama.
Anaenda kumchukua sasa. Au mnasemaje?
Tunakuzumu unavyoenda.
Amemaliza Amemaliza? Fresh mzee.
Andika Rajabu Hamisi.
Sema kama mwana wangu unanionyesha. Naenda kumchukua Tepsi.
Mchezaji mzuri yani.
Kitu gani ambacho umemuona kwa muda mfupi tu Messi Tepsi kuna kitu anacho?
Sasa Tepsi mimi sijamjua jana. Sijajua jana juzi, muda mrefu, kwani namjua. Kwa hivyo anavyovifanya vyote mimi najua kwamba yani ana kipaji.
Ana kipaji.
Yeah.
Pengine ulijisikiaje baada ya kusikia bana Tepsi Evans amedondoka kandarasi JKT?
Nilikuwa najua muda mrefu sababu alikuwa ananipigia aniuliza vipi huko.
Kwa mara ya kwanza yani Tepsi ndo anakuambia kwamba bana mimi nitakuja kujiunga miezi 6 mbele hapo.
Nimkaribisha, ambia karibu na chumba nakuwekea.
Yeah. Au ulimwekea chumba.
Karibu chumba nakuwekea.
Bana, tofauti na maisha ya JKT Tanzania, kuna tofauti kati ya maisha ya JKT Tanzania kutokana na tunajua kwamba hii ni kambi ya jeshi na vilabu vingine ni vya kawaida ukiachana na hivi vilabu vya jeshi. Kuna maisha tofauti kati ya vilabu vya jeshi na kama mfano Yanga, Simba na Mungu.
Hasa JKT uzuri ni kweli timu ya jeshi, lakini hatuishi kijeshi.
Ndio.
Tunaishi kama timu nyingine.
Oh, nipo kwenye pitch.
Tunaishi kama timu nyingine kabisa. Kama hizo timu wanazoishi hivyo wanavyoishi wao huko, na sisi tunaishi hivyo hivyo.
Na nyinyi ndio mnaishi. Ndio.
Sasa kuna wengine sasa wanajeshi wakina sisi, inakuwaje sasa tuishi kijeshi?
Sivyo hivyo, mna adapt kutokana na mazingira.
Ah kaka, wanajeshi unajua wewe. Usiona gwanda zile. Wewe ndio wanajeshi.
Haujawahi kukutana nacho hata siku moja ile ukaingia mfumo ile?
Yaani Edo Songo ndo nilio ananitisha tisha Edo. Nitakurusha kichula chula sijui nini.
Edward Songo ni mwanajeshi.
Edo mwanajeshi.
Kwa mazoea yanakuwa kidogo mnapunguza.
Hamna, tunataniana.
Vizuri.
Sema wakivaa mambo yao yale kidogo.
Ndio jamii. Kwa siku moja moja
Na kuna time waga anatinga nanili.
Labda kwa labda aenda kazini, si unajua labda vitu vimetokea kitu kambini anaitwa.
naitwa mzima.
Lazima avae.
Bwana, umetuambia hauna mtu ambaye yupo serious hapa. Songo hayupo serious.
Songo yuko serious. Hamna, yani hapa watu wote yani tunaongea katika kauli moja, tunataniana.
Nani ana pretend maisha akiwa kambini?
Hayupo sasa hivi anaumwa.
Bwana, nataka nikuulize swali la kizushi hapa. Dada mnene na mwembamba yupi tunatoka naye?
Nyama.
Ah, unapenda nyama.
Nyama nyingi.
Kila mmoja anapenda alichokosa.
Nyama nyingi mwanangu. Nenda na
Mweupe na mweusi.
Oya mwanangu wa maswali bwana atakuja kunifunga.
Ronaldo na Messi nani? Tutoka naye.
La Pulga Messi.
Hapo. Kwa nini Messi?
Messi kaka goti. Messi kamaliza.
Anamaliza kila kitu.
Ni ushauri gani wa kijinga ambaye ashakukupa Tepsi?
Yaani ushauri wa kijinga.
Yaani kashakushauri kitu labda mfanye kitu ambacho unaweza si cha kijinga ila kwa vile mwanao ikabidi tu umfuatishe.
Asikumfuatisha. Ila alinishauri anambia tukitoka hapa tuende Ramadhani Cup. Tukaangalie Ramadhani Cup.
Kwa nini hukumfuatisha?
Sasa tuende tukaangalia Ramadhani Cup saa 6 asubuhi, mazoezi saa 2. Sasa ujinga huo.
Bana, tufanye challenge moja hapa.
Sawa.
Golikipa Ramadhan Chalamanda anavaa jezi namba ngapi?
Chalamanda 28.
Ah, yeah, umepata.
Nimepata kwanza? Ah, okay.
Gonzo.
Gonzo. Gonzo namba 30.
Ah, Anwar anavaa jezi namba ngapi?
Anwar Kilemile jezi namba 3.
Yeah. Tepsi.
Tepsi 59.
Wewe?
We. Mimi 11 mwanangu. Mimi 11.
Mbona kama eti hii zoezi la uchaguaji wa namba, kwa mfano unaenda timu fulani nataka nivae namba ile, unajipangia ama unapangiwa?
Wewe tu mwenyewe ukitaka kuchagua unachagua. Kama mimi kuna blaza wakati nakuja hapa nilimkuta anavaa hii namba 11. Anaitwa Ali Bilali.
Ali Bilali.
Kwa hiyo yeye alivyo ninilio akanambia, bwana mdogo wangu, kwa sababu wewe unacheza position kama yangu, mimi nakukabidhi hii namba. Na hii namba mimi naipenda kutoka na baba yangu kipindi ana play, ndo namba yake alikuwa namba hii.
Pengine Mzee Bakari Mohamed.
Mzee Beka. Kwa hiyo hii namba kama ya familia na nazidi kuipeperusha.
Bwana, pengine nani uwanjani ambao anapiga kiatu sana?
Bajana.
Ni mchezaji gani ambao umewahi kukutana naye anapiga kiatu sana ukiachana na Bajana?
Kagoma, Kagoma anakata kinoma. Kagoma.
Bwana, sisi tupo hapa kumsubiri tu yule jamaa.
Wewe mshikaji.
Okay, sawa. JKT mpaka sasa ana pointi yuko nafasi ya pili, ana pointi ngapi?